Zungumza. Pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Katilia kila uchawi. Nataka watu ambao mikono yao inatikisika wanasema mwezi huu wa nne kuonewa basi, kukataliwa basi, kuishiwa damu basi, mimba kuharibika basi, kukosa kazi basi, kila uharibifu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia maisha yangu, achia leo, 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 achia leo. Achia leo. Pray, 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 pray. In Jesus' mighty name. Sema fire. Sema fire. Salimie sasa mwenzako aliyekaa kwenye kiti cha mwezi wa nne hapo. Ameketi kwenye hicho kiti ni cha mwezi wa nne. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Geuka wa nyuma, mwambie karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie karibu tena. Haleluya. Mwambie mwenzako siri ya ardhi kwenye maisha yako. Mwambie tena siri ya ardhi.
Siri ya ardhi
kwenye maisha yako.
Kwenye maisha yako.
Mwambie siri ya ardhi.
Siri ya ardhi Kwenye maisha yako.
kwenye maisha yako. Andika hiyo. Andika tarehe ya leo usisahau. Tarehe 2? Tarehe 2. Mwezi wa ngapi? Wa 4. Siri ya ardhi kwenye maisha Yangu.
yangu. Amen.
Siri ya nini?
Ya ardhi.
Ya ardhi kwenye maisha. Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi
ina siri sana juu ya maisha yako.
Ina siri sana juu ya maisha yako.
Mwambie ardhi.
Ardhi
huwa imebeba mambo mengi. Mwambie imebeba mambo mengi.
Imebeba mambo mengi Kwenye maisha yako.
kwenye maisha yako. Mwambie ardhi.
Ardhi
inakufanya wewe ufanikiwe ama usifanikiwe.
inakufanya wewe ufanikiwe Ama usifanikiwe.
Mwambie ardhi.
Ardhi Ni lango
ni lango. la wewe kuinuka ama usiinuke.
La wewe kuinuka au usiinuke.
Mwambie ardhi.
Ardhi Ni lango
ni lango. la wewe kubarikiwa ama usibarikiwe.
Kiwe.
Nini hiyo?
Ardhi.
Mwambie ardhi na wewe ni mapacha.
Ardhi na wewe ni mapacha.
Rudia tena.
Ardhi na wewe ni mapacha.
Mwambie ardhi na wewe.
Ardhi na wewe Ni mapacha.
ni mapacha. Kama ni mapacha, maana yake kimoja kikiharibiwa kingine hakitapata raha ya mwenzake ule wa pili.
ndio Amina.
Amina.
Amen.
Kwa wale ambao walishapitia katika uzao wa mapacha wanaweza wakawa wanaelewa. Pacha moja akiumwa huwa possibility ya mwingine kutokuumwa inakuwa ni ndogo sana. Inakuwa ni ndogo sana, lakini mmoja akiumwa mwingine anaweza akaumwa na hutakaa ushangae.
sana Amina.
Kwa nini? Kwa sababu ni mapacha.
Amen.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo wewe na ardhi ni Mapacha.
mapacha. Amen.
Amina.
Amina.
Kama ni mapacha, maana yake ardhi inahusika kwenye maisha Yako.
yangu. Amen.
Ardhi imebeba siri nzito kwenye maisha Yako.
ya kwangu. Amen.
Ardhi ikifungwa kwa ajili yako, wewe kufanikiwa itachukua muda. Ardhi ikibarikiwa kwa ajili yako, wewe kubarikiwa hautahangaika.
ndio, Oh, yes. Amina.
Amina.
Amen.
Ardhi ikifanikiwa, ni rahisi wewe kufanikiwa.
ndio, Amen.
Mwambie mwenzako ardhi hiyo.
Ardhi hiyo.
Mwambie ardhi hiyo.
Ardhi hiyo.
Amina. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na Nchi.
ardhi. Amen.
Nchi maana yake ardhi.
Amina.
Amina.
Amen.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Amina.
Amen.
Mbingu na nini? Na nchi. Kwa hiyo kama aliziumba mbingu na nchi, na Biblia inasema katika udongo wa nchi hiyo akamfinyanga mwanadamu. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya nini? Ya ardhi.
Amen.
Oh. Wewe ni matokeo ya ardhi.
Amina.
Kama wewe ni matokeo ya ardhi, hautapiga hatua zaidi ya vile ardhi inataka wewe upige hatua.
Ndio. Amina.
Hautafanikiwa zaidi ya vile ardhi inataka ufanikiwe.
Amina.
Mwambie mwenzako ni ardhi hiyo.
Ni ardhi hiyo.
Mwambie ni ardhi hiyo.
Ni ardhi hiyo.
Haleluya.
Amen.
Uko na mimi?
Amina.
Manake mwanadamu ama Adamu wa kwanza alitokana na mavumbi mekundu ya nini? Ya ardhi.
Amina.
Amina.
Amen.
Maana ya Adam maana yake kilichotwaliwa kutoka kwenye mavumbi ya nchi. Amina.
Amina.
Mwambie mwenzako maana ya Adam, maana yake kilichotwaliwa, kilichotwaliwa, kilichofinyangwa, kilichoumbwa kwenye mavumbi mekundu ya nchi.
Maana ya Adam
Adamu. Kwa hiyo uumbaji wa Mungu ulitegemea mambo makuu mangapi? Matatu. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu katika hiyo nchi akamuumba mwanadamu. Mengine kumbuka ni Mungu alitamka.
Amen.
Kwenye mimea Mungu alitamka. Iwe mito alitamka. Iwe maji alitamka. Iwe anga hakuumba.
Tamka. Amina.
Ila hivi vitu vitatu aliviumba.
Amen.
Mambo matatu aliyafanyaje?
Aliyaumba.
Aliyaumba yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama ardhi ni uumbaji wa Mungu, na wewe pia ni uumbaji wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu.
Amen.
Ardhi ikilogwa ni sawa na wewe umelogwa.
Amina.
Ardhi ikifungwa ni sawa na wewe umefungwa.
Amen.
Ardhi ikisemeshwa ili ibarikiwe ni sawa na wewe umesemeshwa ili ubarikiwe.
Oh yes. Nibarikiwe. Amina.
Mwezi huu wa nne.
Oh yes.
Mwezi huu wa nne.
Oh yes.
Mwezi huu wa nne.
Amina.
Tutaisemesha ardhi.
Amen.
Itabarikiwa kwa ajili yako.
Amina.
Mwezi huu wa nne.
Amen.
Tutaitabiria ardhi.
Amen.
Itabariki maisha yako.
Oh yes.
Mwezi huu wa nne.
Oh yes.
Neema itaingia kwenye ardhi.
Amina.
Na baraka ikikaa kwenye ardhi, hata wachawi wakuloge kwa kiasi gani, hawatazuia hiyo neema.
Ndio. Amina, amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi.
Rudia tena.
Ardhi.
Ukisoma Mwanzo mlango ule wa 3:15, andika Mwanzo 13, Mwanzo 3:17. Mwanzo 3:17. Mwanzo mlango ule wa 3 mstari ule wa 17.
Amina. Akamwambia Adam.
Kitabu gani hicho?
Mwanzo 3:17.
Mwanzo 3:10 17.
17.
Mwanzo 3:10 17.
17.
Mungu anaongea na yule mtu aliyemtoa kwenye ardhi.
Oh, yes.
Anaongea naye. Amina.
Amina.
Anaongea
naye.
Anazungumza naye.
Amina.
Alimfinyanga kutoka kwenye ardhi.
Oh yes.
Na sasa Mungu anamwambia Adam.
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako.
Kwa kuwa umeisikia, mwambie mwenzako kuna sababu zitokanazo.
Kuna sababu zitokanazo.
Kuna sababu zitokanazo.
Kuna sababu zitokanazo
na ardhi kulaaniwa kwa ajili yako.
Na ardhi kulaaniwa kwa ajili yako.
Mwambie kuna sababu zitokanazo.
Kuna sababu zitokanazo
na ardhi Kukukataa.
Na ardhi kukukataa.
Mwambie kuna sababu zitokanazo
Kuna sababu zitokanazo
na ardhi kuzuia usifanikiwe.
Na ardhi kuzuia usifanikiwe.
Mwambie kuna vifungo vitokanavyo
Kuna vifungo vitokanavyo na ardhi
na ardhi ili wewe usibarikiwe.
Amina.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amina, amina, amina.
Kuna vifungo vitokanavyo na ardhi.
Oh, yes.
Kuna vifungo vitokanavyo na ardhi.
Ndio. Amina.
Amina.
Amen.
Ili maisha ya mtu yawe mafanikio hapa duniani yanategemeana na ardhi.
Ndio. Oh, yes.
Ardhi ikilaaniwa kwa ajili yake, ni maisha ya mwanadamu yamelaaniwa.
Ndio. Yamelaaniwa. Amina.
Amina.
Amen.
Ardhi ikibarikiwa kwa ajili yake, maanake ni maisha ya mwanadamu yamebarikiwa.
Ndio. Yamebarikiwa. Amen.
Unanielewa mtu wa Mungu?
Amina baba.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu leo maisha yake unakuta yameharibika, kumbe sio yeye aliyefungwa.
Ndio.
Kilichofungwa ni ardhi. Kilichofungwa nini?
Ni ardhi.
Ni ardhi. Kuna mtu leo unakuta anapambana na uchimbaji, kumbe kilichofungwa sio asipate madini.
Ndio.
Kilichofungwa ni ardhi, ili asione matunda ya aina yote yatokanayo na nini? Na ardhi.
Oh yes.
Amina.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Kuna watu leo hii hawajengi nyumba zao. Waliofungwa sio wao. Kilichofungwa ni ardhi kwa ajili yao.
Amen.
Kilicholaaniwa na kilichotamkiwa ni ardhi. Amina.
Amen.
Maana yake ardhi inakuletea upinzani.
Oh yes.
Ardhi inakuletea nini?
Upinzani.
Upinzani. Maana yake ardhi inakukataa.
Amina.
Ardhi inakufanyaje?
Inanikataa.
Inakukataa. Unafanya kazi hii, unafanya kazi hii, unajaribu tena, unajaribu tena, haujiulizi. Amina.
Amen.
Umefeli biashara ya kwanza, umefeli ya pili, umefeli ya tatu, haujiulizi. Amen.
Amina.
Ile nyumba ulioijenga juu ya hiyo ardhi, leo hii unalala pale masaa 12 ama masaa 9 ama masaa 13. Amina.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Kilichofanyika juu ya ile ardhi. Amina.
Amina.
Aliyekuuzia uliponunua, huenda huyo mtu alimdhulumu mjane, we ukajenga nyumba yako pale, utafanikiwa kwenye hiyo ardhi?
Huwezi kufanikiwa.
Muulize mwenzako, utafanikiwa kupitia hiyo ardhi?
Utafanikiwa kupitia hiyo ardhi?
Eh? Eh?
Ni ngumu.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako, ardhi imebeba siri kubwa kwa ajili yako. Mwambie tena. Haleluya. Uko na mimi?
Amina.
Soma sasa.
Akamwambia Adam, kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
Kwa kuwa umeisikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza nikisema,
Na alikuagiza nikisema usiale.
usiale, Ardhi imelaaniwa kwa ajili yako.
Mungu hakumlaani yule mwanadamu, ila anaipiga nini?
Hapana. Ardhi.
Ardhi kwa ajili ya huyo huyo Adamu.
Yake. Amina.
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 Ardhi haijapokea laana kama sio makosa ya Adamu.
Ndio.
Amina.
Amen.
Kuna wachawi wangapi leo hii wanafunga maisha yako kupitia makosa yako, lakini wanatumia fomula hii hii ya kuinenea ardhi.
Ndio. Ni wengi baba.
Amina.
Amen.
Ile biashara ulioiweka juu ya ardhi leo hii inakuzalia hasara. Kilichologwa sio biashara, kilichologwa ni ardhi.
Amen.
Kuna watu wanaonielewa?
Amina baba.
Kilichofungwa sio hiyo biashara, kilichofungwa ni ardhi.
Ndio. Amen.
Amina.
Amina.
Leo hii unaanzisha ujenzi wa nyumba, lakini unakomea lenta.
Yes.
Kilichofungwa sio ile nyumba unayojenga.
Hapana.
Kilichofungwa ni nini?
Ni ardhi.
Ni ardhi.
Amen.
Oh, haleluya.
Amina, amina, amina baba.
Uko na mimi?
Amen.
Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi.
Rudia tena.
Ardhi.
Mungu anaisemesha ardhi kwa ajili ya mwanadamu.
Amina.
Aliyekosea ama kilichokosea sio ardhi, aliyekosea ni mtu.
Amina.
Lakini kupitia makosa ya huyo mtu, kumbuka wakati Biblia inasema kwamba wakati Yesu alipopelekwa nyikani ili ajaribiwe na yule mwovu.
Ndio.
Amina.
Amen.
Shetani akampeleka mpaka juu ya kinara kirefu. Akamwambia wewe jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika awakudake ili usijikwae, si ndio?
Amina.
Mwambie mwenzako shetani anaijua Biblia kuliko wewe. Kazie macho, mwambie shetani anaijua Biblia kuliko wewe. Amina.
Amen.
Kwa hiyo shetani pia anatumia maandiko haya haya kuwawezesha mawakala wake ili wafunge maisha ya watu hapa duniani.
Ndio. Amen.
Mwezi wa 4 nataka niibariki ardhi yako.
Oh yes.
Nikiibariki ardhi yako, maisha yako yatabarikiwa. Maisha yako yatafunguliwa. Maisha yako yatabadilika.
Amina, amina,
Ndoa yako itafunguliwa. Watoto wako watainuka tena.
Amina, amina,
Utabarikiwa katika jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina, amina.
Mwambie mwenzako pokea baraka zitokanazo na ardhi. Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako ardhi ikifungwa,
Ardhi ikifungwa,
ni ndoa yako imefungwa.
Ndoa yako imefungwa.
Mwambie ardhi ikifungwa, ni watoto wako wamefungwa.
Ardhi ikifungwa, Ni watoto wako wamefungwa.
Kuna vifungo leo viko kwenye ardhi vinataabisha maisha ya watu kweli kweli.
Ndio. Kweli Amen.
Unashangaa mtoto wako anafeli. Kwa nini? Shule anayosoma imejengwa juu ya ardhi hiyo.
Amina.
Amina.
Amen.
Na hiyo ardhi kwa sababu inakuja kinyume. Inakuja kinyume.
Kinyume.
Inalaani badala ibariki.
Amen.
Mwambie mwenzako gundua siri, ardhi ina kinywa. Mwambie ardhi ina kinywa. Ardhi ifungue kinywa na itamke baraka juu ya jina lako.
Oh yes, oh yes, oh yes.
Ardhi ifungue kinywa na itamke baraka juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya watoto wako, juu ya uzao wako, kwenye familia yako.
Amina, amina, amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Ardhi itamke baraka.
Amina, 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 amina.
Mwambie mwenzako ardhi itamke baraka.
Ardhi itamke baraka.
Mwambie ardhi ifungue kinywa
Ardhi ifungue kinywa
na itamke baraka kwa ajili yako.
Na itamke baraka kwa ajili yako.
Mwambie mwenzako inawezekana.
Inawezekana. Kana.
Inawezekana.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Mwezi wa 4.
Oh yes.
Mwezi wa Nataka kila unachokifanya juu ya ardhi ikuletee matokeo katika jina la Yesu.
Wa 4. Amina. Amen. Amina, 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 amina.
Kila unachokifanya juu ya ardhi ikuletee matokeo katika jina la Yesu.
Oh yes. Amina.
Ibariki maisha yako katika jina la Yesu. Uone matokeo katika jina la Yesu.
I receive.
Uone faida katika jina la Yesu.
I receive.
Uone neema katika jina la Yesu.
Amen.
Ninabariki ardhi yako katika jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Ninabariki ardhi yako katika jina la Yesu.
I receive.
Haleluya.
Amen.
Karibu kaa. Amina. Unalala kila siku kwenye nyumba yako uliyoijenga. Kila siku unaota ndoto mbaya. Amina.
Amina.
Unaota ndoto Mbaya.
mbaya.
Kila siku unaona kama kuna watu wanakuita kwenye ndoto. Unaona unakimbizwa. Unaona uko kwenye maporomoko.
Ndio.
Unashuka kutoka kwenye maporomoko.
Moko.
Unaona ni kama unapaa, unaachiliwa kutokea angani kule. Alafu ile unaenda kupigiza nyama chini unashtuka. Amina.
Amina.
Ile unaenda kupigiza unashtuka. Unasema hii. Alafu na jasho limekutoka. Na jasho
limenitoka.
Ni nini hiki kilichotokea? Hey, kwa jina Yesu unakataa. Unakataa mara moja, unageuka upande wa pili.
Unaangusha tena gunia la chawa. Amina.
Amen.
Unasema nakataa ndoto mbaya katika jina la Yesu, navunja hiyo ndoto, navunja. Kama ni kichwa cha mbuzi kilizikwa hapo chini, kikazindikwa hapo chini, huenda hiyo ardhi ilikuwa ina zindiko la miungu ya watu. Hivi unanielewa?
Nakuelewa baba.
Wataacha kukupaisha juu, si lazima wakupaishe.
Watanipaisha.
Unasema nina mabawa. Oh, nadhani hii, yani unaona unavyopaa. Unavyofanyaje? Eh?
Unavyopaa.
Unaona unavyo?
Paa.
Unasema hii itakuwa ni malaika ananionyesha, anapelekwa viwango vya juu. Ndio wamekumaliza. Mwambie mwenzako ndio wamekuchukua hivyo. Ndio wamekufaje? Ndio wamekubeba. Tambiko la ardhi. Dalili namba moja kwamba ardhi unayoishi ina matambiko. Namba moja, lazima uote ndoto za kupaa. Ardhi yenye matambiko. Unaota ndoto unafanyaje? Unapaa. Ehe. Unapanda juu sana. Ama uko kwenye maporomoko unakimbizwa na ng'ombe sio ng'ombe, na nyoka sio
nyoka.
Itakuwa ni ile movie niliyoangalia usiku. Sio movie. Acha kujifariji. Chukua hatua.
Amen.
Eh?
Amina.
Chukua Hatua.
hatua. Amina.
Amina.
Amen.
Chukua nini?
Hatua.
Mwingine anaweza akasema kwamba kwani damu ya Yesu ilivyomwagika kwenye ardhi si ilishakomboa yote? Maana ile damu iliyopigwa kwenye mikono, wapi? Kwenye kichwa, ilidondoka kwenye muulize hiyo komwe mbona halijaondoka? Kama komwe halijaondoka, maana kuna kazi ya ziada unatakiwa uifanye.
Amen.
Matambiko ya ardhi yanatokana na kifungo kitokanacho na ardhi yenyewe.
Amina.
Eh?
Amen.
Na ardhi mpaka utakapoishughulikia.
yenyewe
Amina.
Amina.
Damu ya Yesu ilikukomboa kutoka kwenye dhambi tu. Amina.
Amen.
Kutoka kwenye Kwenye dhambi.
dhambi.
Ila halijakukomboa ili usiwe na mwanya. Inaweza ikakuachia ukawa na mwanya, si ndio?
Kabisa.
Lakini ukaenda hospitali ukaziba mwanya, si ndio?
Amen.
Kwa kuna hatua. Mwambie mwenzako kuna hatua.
Kuna hatua.
Kuna nini?
Hatua.
Kuna hatua.
Amen.
Kuna kazi ya ziada lazima uifanye, kuvunja maagano kwenye ardhi.
Oh, yes. Amina.
Kunyamazisha kila sauti.
Oh yes.
Kunyamazisha kila Kila sauti.
sauti.
Watu wengine ardhi tu inawanenea kwamba kila akiingia kwenye ndoa awe anadundwaga kila siku. Anapigwa.
Kabisa baba. Anapigwa.
Au asidumu kwenye ndoa. Au asidumu Sio kwa jina Yesu nafunga ile mikono ya mume wangu.
kwenye ndoa.
Tatizo sio mikono ya mume wako. Tatizo ardhi inakukataa. Kumbuka Mungu anamwambia Adamu, hii ardhi imelaaniwa kwa ajili Yako.
yako. Amina.
Amina.
Amen.
Hii ardhi imelaaniwa kwa ajili Yako.
yako. Amen.
Laiti Mungu angelikufungua macho, ukagundua uchawi unaofanyika kwenye ardhi kwa ajili yako.
Yes.
Amina.
Amen.
Tena kuna uchawi wenye nguvu kama uchawi wa kufanya kwenye ardhi.
Amina.
Maisha ya watu leo hii yameharibika sana kwa sababu ya ardhi.
Amen.
Ardhi imelogwa kwa ajili yao. Amina.
Amen.
Hakuna kitu unachokifanya kinaelea angani. Amina.
Amina.
Kitanda unachokilalia umekiweka juu ya nini?
Ya ardhi.
Eh?
Ardhi.
Biashara unayofanya umeiweka juu ya nini?
Ya ardhi.
Eh?
Ardhi.
Ofisi unayofanyia kazi iko juu ya nini?
Ya ardhi.
Wewe unajua asili ya hiyo ardhi?
Hapana baba.
Eh?
Hapana.
Inanena nini juu yako? Amina.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Unapojenga ile nyumba pale, asili ya hiyo ardhi unaijua inatamka nini?
Amina.
Amina.
Ndio unashangaa mtu ameanzisha tu ujenzi, kuweka tu msingi. Kuweka tu nini?
Msingi.
Maisha yameishia Pale.
pale.
Ni msingi tu mpaka leo. Ni nini?
Msingi.
Hivi hujawahi kuona kuna mtu miezi 3 tu unashangaa amesimamisha nyumba?
Mwezi baba.
Mwezi tu unashangaa
imesimama.
Kasema macho mwenzako, mwambie we msingi wako na miaka 6. Na hata dalili hakuna. Kazie macho, mwambie msingi wako. Tuachane na wale ambao hawataki wao kujenga. Maana kuna ambao pia ni kundi la aina hiyo, kwamba ardhi haiwataki wamiliki makao yao. Wamiliki nini? Makao yao. Amina.
Amen.
Mwezi huu wa 4.
Oh yes.
Ni mwezi wa kuisemesha ardhi.
Amina, amina.
Ardhi itoe matunda mazuri kwa ajili yako.
Amen.
Ardhi itoe matunda mazuri kwa ajili yako.
Amina, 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 amina.
Ardhi ibarikiwe kwa ajili yako.
Amen.
Ardhi ibarikiwe kwa ajili ya watoto wako.
Amina, amina, amina.
Ardhi ibarikiwe kwa ajili ya mume wako.
Amina.
Ardhi itabarikiwa kwa ajili ya biashara yako.
Amen.
Ardhi itabarikiwa ili wewe uwe na kazi.
Amina, amina.
Ardhi itabarikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wale wa kule nyuma wasiosimamaga sasa sijui wao wako mbinguni hata siwaelewi. Wa nyuma kule. Mwambie mwenzako huko mbinguni, angalia kule nyuma. Wenda wako mbinguni. Kuna watu unajua wako mbinguni. Wanavyopaa vile wanaona Mungu ananipeleka viwango vingine. Niko mbinguni. Mtumishi nikajikuta kwenye mawingu nikaona nimeacha. I say hiyo ni level ya juu ya uchawi. Kama umeweza kuacha mawingu. Haleluya. Mwambie mwenzako ardhi. Ardhi.
Ardhi
inaweza laaniwa kwa ajili yako.
Inaweza laaniwa kwa ajili yako.
Amina.
Amen.
Ardhi inaweza ikafungwa kwa ajili Yako.
yangu.
Kuna watu leo hawadumu kwenye ndoa. Waliofungwa sio wao. Hawadumu kwenye Ndoa.
ndoa.
Hawadumu kwenye mahusiano. Waliofungwa sio wao.
Ndio.
Waliofungwa nini? Kilichofungwa ni nini?
Ni ardhi.
Ardhi.
Amina.
Anaanzisha mahusiano ya kwanza, sasa hivi ana mahusiano ya 52. Wote anatafutaga ya. Mzee wenzako anatafuta nini? Chawa. Eh? Wakufanana yuko wapi? Yaani wakufanana kwa miaka 8 unatafutaga tu. Mwaka wa kwanza umechezewa, mwaka wa pili umechezewa, mwaka wa tatu umechezewa, mwaka wa nne hapana. Mwambie mwenzako sema nakataa kwa jina la Yesu. Tamka mwambie mwenzako nakataa kwa jina la Yesu. Sema jioni ya leo.
Ya leo.
Naisemesha ardhi.
Naisemesha ardhi.
Ikanizalie.
Ikanizalie.
Matunda mazuri.
Matunda mazuri.
Nitavuna kwenye ardhi.
Nitavuna kwenye ardhi.
Nitakula kwenye ardhi.
Nitakula kwenye ardhi.
Nitafanikiwa kwenye ardhi.
Nitafanikiwa kwenye ardhi.
Sema mwezi huu wa 4.
Mwezi huu wa 4.
Nitafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Kupitia ardhi.
Kupitia ardhi.
Nitainuka.
Nitainuka.
Kupitia ardhi.
Kupitia ardhi.
Kuna watu unakuta wamelaaniwa kwenye ardhi kwamba hawa kwenye ukoo wao wote wawe wanatembeaga na miguu. Yaani laana yao ni kutembea na nini?
Na miguu. Na miguu.
Mbona hutaji una magari mangapi? Taja. Na miguu. Yaani hiyo ni laana mbaya sana. Ardhi inalaaniwa kwa ajili yao. Kwamba wao laana yao iwe ni kutembeaga na mpaka kufa kwao.
miguu
Amina.
Amen.
Ukishaanza kuona kwamba gari ni chombo cha anasa, wewe ujue una laana mbaya sana.
Kabisa baba.
Amina.
Amen.
Kwamba hivi si vyombo tu hivi.
Vinapata ajali eti. Yaani wewe kilichofungwa ni kichwa ilifungwa kwenye miguu. Amina.
Amen.
Alafu ikalaaniwa pale kwamba ukiona cha maendeleo useme kwamba si kitakufa tu. Unajua kuna laana mbaya, ubongo na ufahamu unakamatwa, unatiwa chini ya nyayo. Alafu unalaaniwa pale. Amina.
Amina.
Nikipata nayo ajali nizikwe kwenye hatua ya 4 kwa 2, hapana. Acha nitembee kwa miguu yangu. Yesu nakushukuru. Uwe na gari katika jina la Yesu wewe.
Amen.
Uwe na gari katika jina la Yesu.
Amina, amina.
Hiyo laana ya kutembea na miguu nafuta.
Amina.
Hiyo laana ya kutembea na miguu nafuta.
Amen.
Hiyo laana ya kutembea na miguu nafuta.
Amina.
Sema nafuta leo.
Nafuta leo.
Nafuta leo.
Nafuta leo.
Nafuta leo.
Nafuta leo.
Karibu ka. Haleluya.
Amen.
Kutembea na nini?
Na miguu.
Na miguu. Laana mbaya sana kwenye ardhi, kwamba huyo awe anatembeaga tu kwenye ardhi. Awe anafaje?
Anatembeaga.
Anatembeaga. Yaani kwa miguu. Anakuambia mimi Samax, dakika 5 nakuja hapo, nafika hapo. Yaani anapita uchocho wote, unashangaa yuko juu ya Tanzanite 1 ameshavuka. Aha, Samax hapo hivi karibu hivyo. Nakuja. Amina. Haleluya.
Amen.
Unaunganishiwa kwenye laana ya ardhi.
Ndio.
Kwamba huyo asione raha ya aina yoyote itokanayo na nini? Na ardhi.
Amina.
Mwambie mwenzako inawezekana.
Inawezekana.
Inawezekana Wewe kuwa na gari na ukapita nayo juu ya ardhi.
Kana. Yes. Amen.
Inawezekana.
Kana. Amen.
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ardhi ikifungwa kwa ajili ya mtu, anaweza jenga nyumba lakini isikamilike.
Amina.
Ikaishia na yeye akaendelea kuishi hivyo hivyo.
hivyo Amina.
Na unakuta anaridhika na ile hali.
Kabisa baba.
Anaridhika na Ile hali.
ile hali.
Nyumba ina miaka 9. Lakini dirisha ni bati. Wewe huoni kama ni laana hiyo?
Ni hatari. Ni laana.
Nyumba ina miaka Dirisha ni wavu.
9.
Muulize mwana. Matofali yanaozea nje. Muulize mwenzako, sio hatari hiyo? Mwenzako ndani ya mwezi mmoja na msauzi juu.
Kabisa.
We pamoja na kwamba ya kwako ni ya kuficha bati, dirisha lenyewe bati. Na pamoja na umebuni muundo mzuri kwa kuokoa bati, sitaki gharama, naficha bati. Sitaki mambo ya blue, naficha dirisha lenyewe. Wakristo lazima tugundue wapi tulikofungwa.
Amina. Kabisa.
Wazazi wetu hawajawahi kuwa na mafundisho kama haya, lakini maadamu wewe unayapata, maadamu wewe unayapata, utakuwa sababu ya kuwabadilishia maisha watu wengine.
Ndio. Ndio. Amina, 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 amina.
Utakuwa sababu ya kuwajengea wazazi wako wewe.
Oh, yes. Amina.
Utakuwa sababu ya kuwabariki wengine.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Karibu kaa. Tuko pamoja. Lazima uwe sababu ya kubadilisha maisha ya wengine kupitia ardhi. Semesha ardhi. Semesha ardhi.
Amen.
Ardhi imefungwa kwa ajili yako.
Amina.
Haitaki umiliki vitu vizuri. Amina.
Amen.
Iweje wenzako wana tiles chini, wewe asubuhi ukiamka zoezi la kwanza ni kufagia nyumba ya bati. Hivi ni nini? Ha? Huko pale unarusha rusha maji hivi. Yaani watu wa, Huoni kama kuna kitu kimefungwa?
Kabisa baba.
Alafu ukiambiwa omba, hutaki kuomba. Ukiambiwa omba hutaki Kuomba.
kuomba.
Eh? Mara pengine lazima nikuamshe ili ujue kwamba niko kwenye kifungo.
Ndio.
Kuna watu unakuta wamefika Mererani tangu mwaka 2001. Yuko wapi?
Mererani.
Hadi na leo yuko kwenye nyumba za kupanga.
Ni hatari baba.
Iweje mtu aliyekuja 2022 ana nyumba, wewe wa 2000, 2001, 2005, 2007 hauna nini?
Nyumba.
Hauoni kama kuna kitu hakiko sawa?
Kipo baba.
Muulize mwenzako, mwambie huoni kama kuna kitu hakiko sawa?
Hauoni kama kuna kitu hakipo sawa?
Mwangalie mwenzako, mwambie kuna mahali nadhani nimefungwa na lazima nifunguliwe. Tamka, lazima nifunguliwe. Siwezi kaa kwenye kifungo miaka nenda rudi. Lazima nifunguliwe. Kifungo kwenye nini? Kwenye ardhi. Amina.
Amen.
Ardhi inalaanika kwa ajili yako wewe. Wanajua kwamba wewe kwa sababu ni mashine ya kuomba. Ukiomba ni kama chenzo ina nguruma.
Amen.
Huyu jibu ni rahisi. Tuna block baraka zake zote kwenye ardhi.
Ndio.
Kila anachogusa, kila anacho Ndio maana mtu anakuambia nabii, kama ni kuomba mimi naomba.
gusa. Ndio.
Kama ni kufunga nafunga.
Ndio.
Sitendi dhambi aina yoyote. Kanisani ni wa kwanza.
Ndio.
Ibada zote na shiriki ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Meza ya Bwana na shiriki. Lakini maisha yangu yameharibika kwa viwango vya juu.
Amina.
Nakosea?
Ukosei baba.
Eh?
Haukosei baba.
Nashiriki ratiba zote. Kipaimara nimemaliza. Komunio nimepata ya kwanza. Komunio ya pili nimemaliza.
Ndio.
Lakini maisha yangu yako pale
pale.
Shida sio wewe.
Ndio.
Shida sio Amka, mwambie mwenzako amka huko Afrika.
mimi. Amka upo Afrika.
Mwambie amka huko Afrika.
Amka upo Afrika.
Hauko Ulaya. Uko wapi?
Afrika.
Afrika. Mahali ambapo kwamba kila anakopita Akumbane na hasara tu.
Ndio.
Kila anako kila anakopenya mbele yake kuwe na hasara, kuwe na udhaifu mbele yake kwenye ardhi.
pita,
Amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ardhi ikifungwa, maisha ya mtu yanakuwa yamefanyaje?
Yamefungwa.
Fungwa. Ardhi ikibarikiwa, maisha ya mtu yanakuwa Yamebarikiwa.
Ndio. Yamebarikiwa. Amina.
Kwa nini? Wewe ni zao litokanalo na ardhi.
Oh, yes. Amina.
Wewe ni zao litokanalo na nini?
Na ardhi.
Na ardhi.
Amen.
Amina.
Amina.
Wewe ni zao litokanalo na Kama ni zao litokanalo na ardhi, kila unachofanya juu ya ardhi lazima kikuletee matokeo.
ardhi. Ndio. Amina.
Tena matokeo mazuri.
Amen.
Mwezi huu wa nne.
Oh yes.
Mwezi huu wa Wa nne.
wanne.
Mwezi huu wa nne.
Ndio.
Kila unapokanyaga hii ardhi.
Oh yes.
Kila unapopita juu ya ardhi.
Amina.
Kila unapotembea kwenye ardhi.
Oh yes.
Kwenye barabara zote.
Amina.
Kwenye ardhi unapolima.
Amen.
Unapofuga.
Amina.
Unapojenga.
Amen.
Kila unapotembea juu ya ardhi, uone baraka za Mungu katika jina la Yesu.
Amina, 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 amina.
Uone baraka za Mungu katika jina la Yesu.
Malizia na Yeremia 13. Yeremia 13. Yeremia 13. Twende 12.
Amina. Basi utawaambia neno hili. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi. Kila chupa itajazwa divai.
13 12. Hiyo ni mstari gani unasoma?
Yeremia 13:12.
12 13. Sorry. 12 13.
Amina. Wamepanda ngano.
Kwa sauti sasa.
Wamepanda ngano.
Wamepanda ngano.
Lakini watavuna miiba.
Lakini watavuna nini?
Miiba.
Ngano inapandwa angani.
Ardhini. Ardhini baba.
Ngano inapandwa mbinguni.
Ardhini.
Kwenye ardhi, eh?
Amen.
Eh?
Amina.
Wamepanda ngano. Ondoa hiyo ya wamepanda ngano.
Ndio.
Weka kwamba ameolewa au ameoa.
Amina.
Amejenga au amenunua kiwanja.
Amina.
Amina.
Amen.
Weka kwamba ana watoto na anasomesha.
Amina.
Lakini katika kusomesha kote, kwa sababu ardhi imefungwa kwa ajili yake, anavuna kitu kinachoitwa nini?
ndio, Miiba.
Miiba.
Amina.
Amina.
Amen.
Ndio ameajiriwa, ndio amejiajiri, ndio anafanya kazi, lakini anavuna kitu kinachoitwa miiba. Kwa nini? Ardhi. Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi.
Haleluya.
Amen.
Ardhi. Endelea mbele.
Wamejiumiza nafsi zao.
Wamejiumiza nafsi zao,
lakini hawatakuwa na faida.
Hawatakuwa na faida.
Naam.
Naam.
Tahayarini kwa ajili ya matunda yenu.
Sawa.
Kwa sababu ya hasira kali ya Bwana. Mstari wa 14. Bwana asema hivi.
Sawa.
Juu ya jirani zangu wote walio wabaya, waugusao urithi wangu.
Juu ya majirani zangu walio wabaya waugusao nini?
Urithi wangu.
Urithi wangu. Maadui wa mtu hawawezi wakashinda mpaka waishughulikie ardhi kupitia nafsi ya mtu.
Amina.
Narudia tena. Maadui ulionao hawatakaa wakushinde mpaka wawe wameshughulika na wewe kupitia njia ya ardhi.
Amina. Oh yes. Amina.
Amina.
Amen.
Hawataweza kukufunga mpaka wawe wameshughulika na wewe kupitia lango la ardhi. Amina.
Amen.
Kupitia lango la nini?
La ardhi.
La ardhi.
Amen.
Lango la ardhi likikombolewa, nawe umekombolewa.
Oh yes.
Na watu wengi kabisa hawajui faida zitokanazo na kuombea lango linaloitwa lango la ardhi.
Amina.
Hivi kuna watu wanaonielewa?
Amen.
Kama unanielewa nipungie mkono juu.
Amina, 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 amina.
Kama unanielewa sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Kama unanielewa sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Watu wengi hawakumbuki kuiombea lango la nini? La ardhi.
Amina.
Anafanya biashara, lakini katika biashara hiyo anavuna kitu kinachoitwa miiba. Anasomesha watoto, lakini baada ya watoto kumaliza shule wanageuka wanakuwa walevi, wavuta bangi.
Tusaidie Baba.
Wanakuwa waizi, wadokozi. Lango la nini? La ardhi.
Amina.
Amina.
Amen.
Yuko Mererani anapambana huko Mererani, lakini kwa sababu lango la ardhi linamdai kwamba maisha yake yawe Rombo, anaota ndoto yuko wapi?
Rombo. Tusaidie nabii wa Bwana.
Lango la ardhi linamdai. Hebu muangalie mwenzako, mwambie kuna kitu unakielewa?
Kuna kitu unakielewa?
Eh?
Kuna kitu unakielewa?
Lango la nini?
Ardhi.
Linamdai kwa sababu maisha yake ni Singida. Lazima kila siku aote yuko wapi?
Singida.
Singida. Lango la ardhi linamdai.
Ndio.
Awe kule lakini yuko huku. Muulize mwenzako, utafanikiwa Mererani wewe?
Utafanikiwa Mererani wewe?
Na ili ufanikiwe ni mpaka ardhi ikutambue.
Amina.
Mpaka ardhi ikufaje?
Initambue.
Ikutambue.
Amina.
Mpaka ardhi
initambue.
Mpaka ardhi ikutambue kwamba umeibadilisha iwe na title deed ya wewe.
Amina.
Kwamba nipo Mererani, kupitia Mererani hii hii nitafanikiwa.
Amina.
Nitabarikiwa.
Amen.
Nitaolewa.
Amina.
Kupitia Mererani hii hii.
Oh yes.
Nitaendesha gari.
Amina.
Nitapata mke.
Oh yes.
Nitapata mume.
Amina.
Kupitia lango la nini?
La Mererani.
La ardhi.
Amen.
Amina.
Amen.
Lango la ardhi. Alisomaga kule Ganako kule. Usiku anajikuta yuko shule ya msingi. Yuko kule anafanya mtihani yuko hivi. Lango la ardhi inampeleka wapi?
La Galapo.
Shuleni pale alikosoma. Amina. Shuleni kule Alikosoma.
alikosoma.
Mwambie mwenzako, lango la ardhi likifungwa,
Lango la ardhi likifungwa,
haufurukuti popote pale.
Haufurukuti popote pale.
Amina.
Amen.
Hivi vitu watu wengi wanavipuuzia, wengi wanavidharau, watu wengi wamekazana, nafungua maisha yangu katika Mungu akaniambia hapana. Nenda kawaambie watu wako.
Oh, yes.
Waongee, wajifunze kuongea na lango la ardhi.
Amina. Amen.
Lango la ardhi ikiwabariki.
Amina.
Sasa ule nyamaza, sijajua kama unanielewa zaidi kuliko wengine. Lango la ardhi ikibarikiwa, maisha yao yamebarikiwa.
Amen. Amen.
Lango la ardhi ikifanikiwa, maisha yao yamefanikiwa.
Oh yes. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie mwenzako ardhi.
Ardhi.
Lango la nini?
La ardhi.
La ardhi. Lango la nini?
La ardhi.
La ardhi. Ndio maana mtu akienda kwa mganga ili afanye vizuri au anataka apande migomba, akapiga simu, halo, hey, nataka nipande migomba, vipi hii shamba? Anamwambia ngoja ngoja, chukua kitu fulani. Chukua kitu Nataka nifungue biashara.
fulani.
Kabla hujafungua chukua kitu We frame hiyo unayofanyia biashara kuna mwenzako alishafanya hapo na akatoka Hujui alitumia vitu Gani?
fulani. kabisa. gani? Ndio.
Amina.
Amen.
Hujui Mungu gani alikuwa amesimama nyuma madhabahu gani imesimama nyuma Hiyo ardhi ulipoinunua kuna mtu alikuwa nayo Hujui huyo mtu vitu gani amevifanya hapo.
yake, yake. kabisa. Teach sir.
Amina.
Amen.
Huenda ya kila siku usiku anapanda juu ya kaburi na hiyo miguu akishuka nayo anaipita kwenye hiyo ardhi.
kabisa,
Alafu unanunua unajenga nyumba hapo, utaacha kupaa?
Unapaa.
Muulize mwenzako, utaacha kupaa? Lazima upae.
Kabisa.
Tofauti ni kwamba tu ubadiliki kuwa helikopta. Kila usiku mnakutana huko angani. Amina. Sema kwa jina la Yesu.
Yesu.
Sema lango la ardhi.
Lango la ardhi.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Ninaisemesha.
Ninaisemesha.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila uchawi.
Kila uchawi Uliofanyika.
uliofanyika. Kwenye jina langu.
Kwenye jina langu.
Kupitia ardhi.
Kupitia ardhi.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Achia maisha yangu.
Achia maisha yangu.
Usiyetaja sasa kuna tatizo mahali. Achia maisha yangu.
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 Achia ndoa yangu.
Achia ndoa yangu.
Achia biashara yangu.
Achia biashara yangu.
Achia watoto wangu.
Achia watoto wangu.
Achia familia yangu.
Achia familia yangu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sema achia.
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 Tena.
Achia.
Kwa sauti.
Achia.
Sauti yako ndogo.
Achia.
Eh?
Achia.
Wewe.
Achia.
Kwa sauti.
Achia.
Tena.
Achia.
Kwa sauti.
Achia.
Tena tena.
Achia.
Kwa sauti.
Achia.
Sema achia leo.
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 Kwa jina la Yesu.
Achia leo.
Lango la nini?
La ardhi.
Eh?
La ardhi.
La ardhi. Tunaenda kuibariki.
Amina.
Mwezi huu wa 4.
Oh yes.
Ongea sana na lango la ardhi.
Amina.
Ongea sana na lango Kuna madhabahu nyingi tutaziona ziko juu ya ardhi ambayo inawakwamisha watu wengi.
la ardhi.
Inawakwamisha watu Watu wengi.
wengi.
Amina.
Amen.
Madhabahu nyingi ambazo ziko juu ya nini?
Ya ardhi.
Juu ya ardhi. Nadhani Jumapili tutaendelea.
Amina.
Amina.
Amen.
Jinsi inavyokwamisha watu Wengi.
wengi.
Usione ajali zinatokea tu ukaona ni kitu cha Cha kawaida.
kawaida.
Damu za watu zinamwagika pale. Amina.
Amen.
Damu za watu zinamwagika
pale.
Kwa nini? Maana yake lango la ardhi imewekewa madhabahu. Imewekewa Madhabahu.
madhabahu.
Mungu alimwambia Yakobo, mahali nitakapokutokea, mahali hapo mwanzoni palikuwa panaitwa Luzu, si ndio? Eh? Mungu alipomtokea Yakobo, Yakobo aliposema mahali hapa ni pazuri kama nini, akamimina mafuta juu yake, akaweka na jiwe. Maana yake alijenga madhabahu.
Amina.
Alijenga nini?
Madhabahu.
Mahali hapo mwanzoni palikuwa panaitwa Luthu. Mungu alipojenga madhabahu na alipomimina mafuta akapabadilisha jina. Amina.
Amen.
Inawezekana wewe kufanikiwa mahali ambapo wengi wameshindwa kufanikiwa.
Kiwa.
Mwambie mwenzako inawezekana.
Inawezekana.
Ardhi inayotafuna watu.
Ardhi inayotafuna watu.
Ardhi inayozuia watu.
Ardhi inayozuia watu.
Ardhi inayopigana na watu.
Ardhi inayopigana na watu.
Kupitia hiyo ardhi.
Kupitia hiyo ardhi.
Ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Ukafanikiwe kwa jina la Yesu.
Utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Utabarikiwa kwa jina la Yesu.
Utainuka kwa jina la Yesu.
Utainuka kwa jina la Yesu.
Ninakubariki leo katika jina la Yesu.
Amen.
Hebu inua mikono yako juu. Sema Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Lango langu la ardhi.
Lango langu la ardhi.
Jina langu lililofungwa.
Jina langu lililofungwa Kwenye ardhi.
kwenye ardhi. Hebu anza kuomba, tamka liachiliwe kwa jina la Yesu. Baba, jina langu lililofungwa kwenye lango. Maana kati ya vitu ambavyo vinafungwa kwenye lango la ardhi ni jina la mtu. Ni jina la mtu. Haya, tamka, tamka, tamka. Kwa namna hiyo we hata mwaka kesho utakaa utoboe. Kwa uvivu huo. Omba kama mshale unaochomoka. Kiwango chako cha kuomba ni kidogo, maana yake hujanielewa. Walionielewa hebu waombe. Zungumza, pray, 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 pray. Pray, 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 pray. Zungumza. Mwambie Bwana kwa jina la Yesu, jina langu lililofungwa kwenye lango la ardhi kwa damu ya Yesu Kristo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo, achia leo. Wewe lango la ardhi, ninaongea na wewe. Fwayosha baba baba. Sauti yako tafadhali, popote unapotufuatilia, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Popote unapotutazama, endelea kuomba. Changamka, endelea kuomba. Zungumza.
Lango la ardhi lililozuia kuolewa kwangu, lango la ardhi, kifungo cha ardhi kilichozuia mimi nisifanikiwe, kilichozuia mimi nisipone, kinachozuia mimi nisiinuke, achia, achia, achia. Unaweza tamka kwa bidii zaidi hapo. Zungumza tafadhali. Nena, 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 nena. Pray, pray, praise. Ongea na hilo lango. Tamka achia, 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 achia. Lango lililozuia nisibarikiwe imefungwa kwenye ardhi. Achia, achia, achia. Praise, praise. Zungumza, zungumza, zungumza. Wewe hata kama hujui kuomba, unanitazama mimi kwa sababu gani? Si uombe kwa ajili ya maisha yako. Faida ya maombi ni ya kwako. Jina langu lililofungwa kwenye lango la ardhi. Mwelekeza, vinginevyo namtoa nje. Toa kabisa. Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu. Achia kwa damu ya Yesu.